Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Mimi moyo wangu bado uko vile vile, unahitaji kufanya kazi na kufanya kazi ambayo ilikuwa njema sana. Unajua, kama mnavyojua dhamira yetu sisi kuitangaza sanaa yetu na vipaji vyetu pia, ila kuna jambo ambalo limetendeka jana usiku. Kiukweli binafsi yangu moyoni mwangu limeniuma sana, na hili jambo baada ya kutokea nimejaribu sana kuzungumza na Fazila na kuzungumza na kameramani, lakini wameshindwa kunielewa. Director, mwenyekiti, discipline. Unajua sisi tumekuja hapa, lakini tulipofika hapa wote mnafahamu fika kwamba mimi Fazila ni mke wangu, lakini kitendo kilichotokea jana usiku kiukweli kabisa kimeniumiza sana moyo wangu. Mimi kama mume wa Fazila nilizia kabisa kumtenga Fazila na kumwacha alale peke yake, ili kwamba wanaume wote tujumuike sehemu moja. Lakini baada ya kufika kambini nikaamua kuyaacha haya yote, nikasema ngoja kwanza nizifuate protocol zote za kambi na za sanaa zetu, na hata tulipoambizana kwamba wanawake au mwanamke yoyote ambaye tutakuwa naye kambi tusijaribu kulala naye, kila mtu ajitenge. Mimi nikakubali kabisa kumtenga mpenzi wangu ili alale peke yake, ili mradi kwamba wote liwe letu hili moja. Lakini cha ajabu, Fazila na kameramani wamelala sehemu moja, wamejifunika shuka moja, alafu viongozi wote nyinyi ili jambo mmeliona, alafu mmeamua kulipuuza tu. Nikajua kabisa kwamba asubuhi tutavyoamka, kabla mimi sijazungumza nao, nyinyi mtaitisha kikao au mtawaita watu mkazungumza nao, lakini kuna jambo linatiririka tiririka tu mpaka wenzangu wananifuata mimi wananiuliza, inakuwaje kwa kameramani alale na mke wako? Kiukweli kwamba sijatendewa haki.
Mimi nimesikia, ila tu kwamba nashangaa sana bana Sojei sana ulisema kwamba wewe una uhakika. Kwanza nikuulize kwanza jambo moja, una uhakika gani kama Fazila amelala na nani na kameramani, na wakati wewe umelala sehemu tofauti na Fazila kalala sehemu tofauti?
Mwenyekiti, mimi sio mpumbavu au mimi sio kama mtu mwenye mapungufu ya akili. Anawezaje kameramani akalala na mke wangu mimi?
Yaani umeona na umelala kabisa, umeona au?
Sasa Fazila nanifa Fazila alilala sehemu yake.
Wewe si ulisema kwamba unalala kambi pamoja na wenzako? Au wewe umejua kama jalala pale anakulala kila siku?
Mimi sio mjinga na wala kwamba akili zangu kwamba heti hazifanyi kazi. Kwa macho yangu mimi nimejionea, na hata nyinyi wote pia kwamba mmeona kabisa kwamba Fazila kalala na kameramani, na kameramani kaivaa kikoi cha Fazila na shuka ya Fazila bado kajifunika nao kameramani. Wote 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 tumeona, sio mimi tu, hata wana kikundi na nyinyi wenyewe pia mmejionea. Kwa hiyo kwamba hili jambo
Hicho kitu unachosema bwana mdogo, yani hicho, yani hiyo huo ni wivu ambao unakusumbua. Na kwa hali hii unaienda nayo kambi, sijui kama tutaendelea vizuri. Inaweza kafika mbele huko tukaumezana. Kwa sababu yule mwanamke na wewe mwanaume, sawa? Wewe jadi umekuja kazini, habari ya mwanamke achana nayo.
Narudia kusema tena, akili zangu bado zinafanya kazi, na sitoshi kwamba hapa sisi kambini tumekuja kushuti, na huko lengo letu kwamba ni moja tu, kuja kufanya kuifanya sanaa yetu iwe katika misingi imara. Kwa hiyo sasa inaonekana kabisa kwamba nyinyi nyote kwamba mmeridhia kwamba Fazila na kameramani waendelee kufanya ujinga. Kwa hiyo kwamba hii kambi tumekuja kufanya sanaa au huku tumekuja kukoadiana. Inaonekana kwamba nyinyi wote mnamkoadia kameramani, ndio.
Sikiliza Soje, ushafahamu. Ifikie kipindi kazi iwe kazi, mapenzi yawe mapenzi. Yeye Fazila kama anajitambua kaja na mpenzi huko, ushafahamu bwana, kambini. Kama kweli wewe anakupenda singefanya vitu kama hivyo.
Nisibiri, kameramani tumemuomba au tumemlipa sisi?
Tumemlipa.
Sasa kama tumemlipa, kwa nini atawale akili zetu? Kwa nini atawale aoneshe ujinga wake hapo? Au kwa sababu ndio kwa sababu yeye mwenzangu kameramani alafu mimi ndio nionekane mjinga. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hili jambo mimi nimelibuni, si ndio? Asanteni. Poa.
Ah, sawa, nimewaelewa. Sawa, tuendeleeni kushuti. Tuendelee kushuti. Najua unachukia sana kwa haya yote ambayo nayafanya mimi kwako, lakini haya naamua kuyafanya hivi na matendo yote nayoonyesha kwako ni kwa ajili ya upendo tu, hamna lolote. Unajua, ninavyozungumza na wewe sina maana kwamba niutubie moyo wako, hapana. Lengo langu kuitunza sanaa yetu na kutunza mahusiano yetu. Najua wewe ni mwanamke, unahitajika upate uhuru wako pia, lakini kwa kweli kitendo ambacho kimetokea jana usiku, binafsi yangu sijaridhika nacho. Mimi nimeridhia kwa moyo wangu wewe uweze kulala sehemu ambayo inaweza kutengeneza amani na kutengeneza heshima yako na kwa mimi kujumuika na wanaume wenzangu, lakini wewe unatoka unaenda kulala na kameramani, alafu nakwambia
Sogei. Inawezekana ni kweli mimi nitakuwa kwenye mambo mengine nimekosea, lakini ni issue ya kulala naye ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye ninajitambua, ninajua thamani yangu na ninajua pia athara zake. So mimi siwezi nikawa mwanamke mpumbavu eti kwa sababu niko sijui location, sijui ni kameramani, basi nifanye naye vile ambavyo yeye anajisikia kufanya katika mwili wangu. Hamna. Ni kitu tu ambacho nimeona ni cha kawaida, ndio maana ikawa vile. Kwani tatizo kubwa lilikuwa liko wapi? Mpaka muda mwingine unashindwa hata kucontrol hasira zako, unafanya watu mpaka watuonee kwamba ni bored. Yani muda wote anytime tuko, lakini mimi sijafanya kitu kibaya kiasi kwamba eti mpaka nitoe utu wangu nijishushe thamani.
kimya wewe. Kwa hiyo unachukulia kama mimi boga mjinga ambaye nisiyojielewa. Haya macho yangu hayaoni. Upuuzi wote unaofanya kwamba eti ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajielewa, ni mwanamke ambaye unazingatia. Sasa nakwambiaje, iwe mwanzo na mwisho kuweka mazoea na kameramani. Kama unataka sanaa tufanye sanaa, kama unataka kazi tufanye kazi.
Kwa hiyo mimi ndo ninaonekana manake unanishtumu kwamba nimefanya hicho kitu na huyo kameramani, si ndio? Mimi sijitambui, sina akili timamu mpaka nifanye mambo hayo. Sijui kilichotuleta huku. Sinajua tumekuja kufanya kazi. Kwa nini unakuwa hivyo? Yaani nimeshafanya communication na huyo mtu ambaye hakuingia kwenye mahusiano.
Fadhila, hakuna sanaa yoyote ambayo ya kuweza kumpa uhuru mwanaume aweze kushika mwili wako popote panapojisikia kufanya kitu anaweza kufanya.
Kwani okay, Kwanza uko na amani sana, yaani najisikia amani. Halafu kitu kingine, vitu ambavyo natamani, si unaona zile tamthilia ambazo zinarushwa kule da, yaani ninatamani siku moja nishiriki yani tamthilia hata moja, kwa sababu mbona kipaji ninacho.
Unajua una vitu vingi sana. Afu wewe ni mwanamke ambaye una talent kubwa sana. Nilivyokuona. Sasa mimi nakushangaa mpaka unaenda kuwa na mtu kama yule. Anakusaidia nini au anakupa kipi hasa?
Achana naye bwana.
Unajua mimi ninachotaka kukifanya kwako mpaka wewe mwenyewe mpaka utasema, kwa sababu hakuna connection ambayo mimi sina. Sijui wale wakina Seven.
Seven wa wapi?
Kwani wewe hujui yule kameramani yule mkubwa ambaye ana shoot movie. Ana shoot movie kwenye media zile kubwa.
Yule jamaa wa Zanzibar.
Sasa
Yaani tena yule jamaa kuna, yes, kuna movie zake aishai kuzifanya.
kumbe unamjua eh?
Yani siku nikija kukutana naye.
Aha. Umesikia? Kwa hilo mimi nadhani halina shida.
Kwa hiyo hii kazi utaisimamia wewe mwanzo mwisho.
Sasa nitashindwa nini ndugu yangu? Eh? Mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Kwanza katika hii movie nataka nikubebe. Yaani nikupige. Yaani wewe mwenyewe mpaka utasema. Yaani yule ndugu yako kwanza mimi ananitibua, yaani najisikia hovyo kwanza nikimuona yule.
Achana naye.
Afu yule kama bado una mahusiano naye.
Achana naye bwana.
Sasa nini anakuwa kama kupe?
Asituharibie mood.
Najua utashangaa sana ndugu yangu kuomba kufanya mazungumzo na wewe.
Kawaida.
Unajua, lakini haya ambayo tutazungumza hapa yatabaki kwa asili mimi na wewe. Kameramani, unajua kwamba sisi tumekuja huku kuja kufanya kazi na si kukatisha kila mtu ndoto yake. Kilichotuleta huku, kila mtu akifanye kile kile na akamilishe kila jambo ambalo amelikusudia kuja kulifanya huku pasipokuwa na hitilafu ya aina yoyote. Kitu ambacho usichokijua, Fadhila mimi ni mke wangu na tupo katika prosesi zote za kuwa kama wanandoa, na hata uongozi pia unafahamu fika kwamba mimi na Fadhila ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba, hebu jaribu kupunguza mazoea na Fadhila.
Umesikia mister? Hivi wewe unashindwa kukaa na mke wako mkajadiliana haya maswala unayoniitia mimi? Ni kitu gani ambacho kimekupa ujasiri wa kuniita tukaanza kuongelea maswala kama haya? Unajua, tafuta maneno ya kuongea. Kuna maneno unaweza ukaongea na watu afu kuna maneno mengine ukaonekana kama wewe umekosa akili na maarifa. Si umenielewa? Tumekuja kufanya kazi sawa, lakini mimi sihitaji unihusishe katika masuala yako. Hivi wewe unashindwa kukaa na mwanamke wako mkajadiliana kuhusiana na hili?
Unajua hili jambo nimejaribu kuzungumza na uongozi, naona jambo kadri siku ninavyozidi kwenda jambo linazidi kukua. Nikaona kwamba bora nifanye ubusara wa kuweza kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Isitoshe, mwanamke unaweza kumuelewesha kitu na akashindwa kukielewa nini unachokimaanisha. Kwa kuwa wewe ni mwanaume mwenzangu na pia unafahamu baya na zuri na unajua kuchanganua. Najua katika hili hata moyo wako pia unaweza kuchanganua. Nisamehe.
Haina shida.
Okay. Ila unajua nilichokizungumza kimetoka katika moyo wangu, na pia najua nazungumza na mwanaume mwenzangu. Nilichokizungumza naomba kisiishie njiani.
Kwa mambo yako ya kike kike siyahitaji. Si umenielewa? Angalia vitu vya kufanya. Tafuta mambo ya kuzungumza. Wewe ni mwanaume.
Siwaambie watu wengine kama tulikuwa tunazungumzia mada hii.
Alafu Maswala haya siku nyingine ukome kuniita. Sihitaji tena. Si umenielewa? Tafuta vitu vingine vya kuongea vya maana.
Mungu atubariki hili.
Haina shida.
Mimi bana, mimi nimeshangaa tu hela umenirudishia na sielewi, ndio maana sasa ninashangaa tu na sisi nafunga funga mabegi unaondoka, ndio hicho na timu zangu, labda nisaidie kidogo kazi, mimi simuelewi vizuri bana.
Unajua nini? Mimi huyu mtu nimeshamchoka. Kila siku ananifuata. Mara nikienda kuoga, nikienda chooni ananifuata. Sasa hivi
Nimekuleta huku, nimekuleta mimi, hajakuleta yeye. Habari ya yeye wewe niangalie mimi. Eti bana nani?
Samaki mmoja akioza sio kama wote wameoza. Samaki mmoja akioza mtoe mtupe. Sio, umenielewa? Wewe ndugu yangu umeshakaa kambi kibao, unakuwa kama mgeni wa kambi ndugu yangu. Changamoto kama hizi katika kazi kawaida tu. Si naomba ndugu yangu tusikilize. Si mpaka tumekufuata wewe yani kwamba uje utuchochee yani ile movie zetu. Tumeona una kitu kabisa yani sio kama makameramani wengine hatujawaona. Kwa ndugu yangu chukulia changamoto tu, mtu mzima. Hizi katika kazi zetu changamoto kama hizi zipo. Lakini sasa
sasa wewe kama hivi jamaa mimi ananifuata kila muda, anasema mara anatembea na demu wake. Mimi demu wake nimelala naye wapi? Yeye anaacha kumfuata demu wake ananifuata tu mimi. Sasa mimi nilichoamua bora nikafanya kazi nyingine mjini.
Sisi ni viongozi, tusikilize sisi.
Huku tumekuleta sisi. Sawa? Kwa hiyo tusikilize sisi. Yeye kama anakuonea sijui namna gani anamchukulia mke wake, basi kama hivyo atoke yeye na mke wake ili wewe sisi na sisi tupige kazi.
Sasa hiyo ni mipango yenu na mikakati yenu, kwa sababu mimi nilichokuwa nimekipanga, kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya kule.
tunakuomba wewe ubaki, kama kuondoka ondoke yeye, lakini sio wewe.
Kwa hiyo leo nyinyi ndio la kufanya nyinyi. Mimi hapa siwezi nikafanya hivyo.
Sawa, sasa sisi ndio bado tunakwambia sisi yeye ndio ataondoka, wewe ubaki.
Sisi tunakuomba.
Kameramani kama unaona tumemzuia ili asiondoke, tumetumia nguvu kubwa sana.
Kwani anataka kuondoka?
Alitaka kuondoka.
Sababu kubwa?
Ndio yale yale ya Soje kama unavyojua. Wivu wake wa kimapenzi. Bado Anili anasumbua. Wivu wa kimapenzi bado unamsumbua sana. Kwa hiyo tumekaa na mwenyekiti hapa na baadhi ya viongozi wengine, unaona, tukaona bora tukupe nauli ili uondoke. Unaona bwana, uende urudi nyumbani. Pia inatuuma, hakuna mtu asiyejua uwezo wako. Unaona bwana, hakuna mtu asiyejua uwezo wako. Lakini sasa imefikia kipindi bora yani ile iwe hivyo, kwa sababu hali mbaya sana, tunashindwa kufanya kazi kambini. Isitoshe jamaa anasumbua sana.
Unajua nini? Yaani kwenye hili swala hata sijui hata nilizungumzie vipi, kwa sababu nashindwa kuelewa. Yani mtu anakuja kufanya vitu ambavyo yani havi make sense katika kazi ambayo tumekuja kufanya. Unaona? Kwa sababu mimi cha kwanza siwezi kukubali kurudi nyumbani. Siwezi kurudi kwa sababu kitu ambacho nimekuja kufanya hatujafikia mwafaka wala hatujafanya kitu chochote mpaka leo. Ila ile kama yuko tayari mpeni nauli arudi. Mimi binafsi siwezi kurudi nyumbani kwa sababu yani nitakuwa nimefanya utoto. Nimeacha kazi ngapi nyumbani za kufanya, nimeacha mambo mangapi, nimekuja kushuti. Leo hii bado tufanye kazi, tunaanza kuleta masuala ambayo hayana hata romantic. Yaani mimi siwezi.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Na yeye tutaongea naye, kama ataamua aende nyumbani, sisi tutampa nauli na hela yake pia mchango tutamrudishia, ataenda nyumbani.
Hamna shida, ikiwezekana hata nauli yangu, hela yangu pia mpeni aende. Tayari niende.
Hapo fresh.
Hamna shida.
Nadhani umenielewa. Nachokihitaji mimi hapa, tufungashe vilago vyetu, tuchukue mchango wetu, tuondoke nyumbani.
Sasa kulikuwa kuna sababu gani ya kuja mpaka huko?
Unajua hakuna sababu ya kuendelea kukaa sehemu ambapo kabisa unaona kabisa watu ambao umekuja nao hauko pamoja nao.
Wewe ndio hutaki kuwa pamoja na wenzio.
Kwa sababu yani vitu vingine ungetakiwa tu kuchukulia ni kawaida. Kwa sababu tumekuja kufanya kazi, tunafanya kazi, tupo kambini, tufanye kazi turudi nyumbani. Wewe ndio unataka ambaye kila mtu hapa kambi nzima wewe ndio huelewani naye. Huoni kama una tatizo?
Fadhila, mimi sio mjinga wa akili. Akili zangu zinafanya kazi. Kwa hiyo kila kitu najua maana yake, najua kinavyoendelea, najua moyo wangu jinsi unavyoumia. Kwa hiyo usinifanye mimi kama bogus. Sasa nakwambiaje, natumia mamlaka yangu kama mwanaume. Kafungashe vilago vyote, tuondoke nyumbani.
Mimi siwezi kwenda nyumbani. Sioni sababu ya kurudi nyumbani. Kwa sababu kama tulikuja kufanya kazi, ina maana gani mimi nirudi nyumbani na wakati tumekuja kufanya?
Sasa kwa hiyo wewe unachukulia mimi kama mjinga, si ndio? Kwa hiyo ninapozungumza kwa mdomo, ninapozungumza kwa kunyenyekea, unachukulia kabisa kwamba umeshanipanda kichwani kwako, si ndio? Narudia tena, twende kachukua mizigo yako tuondoke.
Unaweza ukatangulia. Sioni sababu ya kuongozana kama kuku. Alafu asante kwa kuweza kuwa mwanaume wa kwanza kugusa shavu langu. Uko vizuri sana. Labda tu nikwambie, sioni sababu ya kurudi nyumbani wakati nimekuja kufanya kazi. Wivu wako uliokufanya wewe ushindwe kukaa vizuri na wenzio haiwezi kuwa sababu ya kunirudisha mimi nyumbani. Unaweza ukaenda kuambia wazazi wangu kwamba nimegoma kurudi.
Ananijibu hivi? Hataki. Kanogewa. Ah. Sawa. Sawa. Acha tubaki wote.
Bana Sojei, si tumekuita hapa ndugu yangu, kuna jambo tumekaa, tumeona bora tukwambie. Kwa hali jinsi inavyoendelea hapa kambini, na ukija kuangalia si tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tumekaa tumefikiria, tumeona bora bwana wewe tukupe hela yako ya mchango na nauli ili ukapumzike kwanza nyumbani, urudi nyumbani ukapumzike, baadaye sisi tufanye kazi. Fadhila kama akirudi nyumbani basi utakaa utaongea naye muyamalize. Sijui umenielewa ndugu yangu. Na hii tumekaa wote viongozi na wasanii tukakubaliana, kwa hiyo mwafaka ndo kapita hivyo.
Mimi nashukuru kwa kuwa mmetumia hekima na busara kubwa sana kuzungumza na baadhi ya wasanii na uongozi pia, mkaamua kuyafikiria haya ambayo mliyafikiria ya mimi niondoke kambini. Lakini nataka niwazungumze kitu kimoja. Unajua hapa sipo katika ushamba wa mapenzi, bali tupo katika ushamba wa kazi. Unajua imezoeleka sana na mpaka leo hii tumeshapoteza imani kwa wazazi wetu kwamba kila kambi lazima iwe kambi ya kiuni au sanaa lazima utawaliwe na uuni. Kwa hiyo sasa leo hii kameramani anaamua kutumia tekniki za kucheza na akili zetu za kumtumia Fadhila kingono ili mradi aendelee kudumu kambini. Binafsi moyoni mwangu naumia sana, alafu siwezi kuruhusu hili jambo liendelee kukua. Kwa hiyo mimi siko tayari kuingia katika mawazo yenu. Eti yani kameramani anasusa, anasema kwamba anahitaji kurudisha pesa zetu na anarudisha pesa zetu, kisa kwamba mimi namwambia ukweli kwamba kwa nini unaendelea kumtumikisha Fadhila kingono? Kwa nini usimheshimu kama mwanamke? Wote sisi tumekuja hapa kwa niaba ya lengo hili moja, kufanya kazi tu. Lakini kameramani anasusa na wote sisi macho yetu kwamba yanafunguka. Nyinyi viongozi macho yenu yanaona, akili zenu hazijalala. Bali akili zenu zimeamka muda wote, zinaona udhaifu na unaona ujinga wote anaofanya kameramani na Fadhila. Alafu leo hii inaonekana mimi mbaya. Inaonesha kabisa kwamba leo hii hata kama wote sisi tungekuja na mama zetu wazazi, alafu na hata wewe pia director ungekuja na mama yako mzazi.
Unasemaje wewe? Subiri kwanza, mwache kwanza, umesikia? Umesikia? Watu kwanza usiache mambo. Niache, niache. Umesikia niache? Niache. Niache. Wewe unasemaje? Umesikia? Wewe acha mambo ya kishamba, umesikia? Wewe director tu, wewe director tu, wewe mshamba nini wewe? Wewe chukuliaje? Wewe chukuliaje ndugu yangu? Wewe mambo ya kishamba tu hayo. Acha mambo ya kishamba. Wewe unasemaje? Mwache, si mwache. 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 Wewe mpajeuri, msione mpajeuri. Nyinyi wanawake tu mna lolote, nyinyi wanawake tu. Nyinyi wanawake, nyinyi simlayo, mpeni ashike. Mpeni ashike. Unasemaje? Unasemaje wewe? Sasa mwache, mwache aje. Mwache, mwache, mwache aje. Njoo sasa. Njoo. Wafikiri bila kuogopa. Wewe bwege nini wewe? Nyinyi mmetekeza kamera, mimi nakwambiaje? Mimi nakuja kufanya kitu hapa. Nakuja kufanya kitu hapa. Afu utakuja kuona na baya tu. Hata nyinyi wote watakubali kwa shashika, mtashikashikwa tu. Mmetesa na kishamba nyinyi. Mtalia pale kijinga nyinyi. Na mimi siondoki kama siondoki. Siondoki, nyinyi mnatengeneza tekniki niondoke, mimi siondoki. Nya ng'ombe nyinyi. Hamna lolote nyinyi. Hamna lolote, mshajua. Mimi nakwambiaje, siwezi kuondoka bila Fadhila hapa. Mimi siwezi kuondoka bila Fadhila. Sawa, njoo. Njoo.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichofikiria mimi kukifanya kwa sasa hivi, unajua kwamba tumefanya stori za aina nyingi sana. Unajua tu filamu zile za masofa masofa tumeshazifanya sana. Umeona? Na ndio maana kwamba nikaamua kwamba nani masuala zile za sofa tuziache kwa Dar es Salaam. Tulipofika huku katika hichi kijiji cha Lupunga hiki, kuna nilivyoangalia mazingira, kuna idea nimeipata mzuri sana. Idea niliyoipata inaitwa Mkimbizano. Yaani ndio ambayo itakuwa title la movie yetu, Mkimbizano. Eti Mkimbizano itakuwa mashindano. Filamu yetu itakuwa inahusisha sisi kama tulivyo hapa. Sisi tumekuja kama hivi kambi. Unaona? Kwa hiyo tulipofika hapa kambini, aiza nani bwana Ngasele na Fadhila hapa watakuwa inakuwa kama ni watu ambao wapo katika mahusiano. Lakini katika mahusiano yao kuna vitu ambavyo vya ajabu ambavyo wanavyovifanya. Umeelewa? Kwa hiyo vile vitu kwa bahati mbaya vinajikuta kwamba kama vinafanyaje? Vinaniasili kwa sababu mimi nitakuwa najua siri zote. Kwa hiyo katika kuniasili kwangu, kwa hiyo katika siku moja kati baada ya kufumania kuna mambo fulani ambayo nitakuwa nawaelekeza, kwa hiyo watakuwa na panic, wananisukumiza. Kwa hiyo na mimi katika taharuki, bahati mbaya nafanyaje? Najikuta kwamba nafanya mauaji kwao, lakini kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ninavyofanya mauaji na kwa bahati mbaya, kwa ile hofu ninavyokimbia, nyinyi mtoka katika shughuli, katika mazoezi, mnafika tu mnakuta tukio la mauaji yametokea, afu mnanikuta kwa mbali yule naishia. Kwa hiyo mnaanza kufanyaje ile? Tunaanza kukimbizana, mnakimbizana, tunakimbizana, matokeo yake tunavuka mito, tunaona tunaingia msituni, ile katika msituni tunajikuta kwamba tunafanyana mauaji bila kutarajia. Mnaona? Kwa hiyo nikafikiria. Umeona hapo?
Eh bwana, hiyo story kali mwanangu. Yaani naiona kabisa story yani ile ya kwenda yani. Kuna vitu humo vitafanyika hatari sana. Yaani wasanii mjitoe kweli. Yaani tule tufanye nini? Yaani ile tucheze. Sio, umenielewa? Yaani ile kuna yani hiyo story jinsi ninavyoiona, yani ile mixa watu wanavyovuka ile mto. Unaona bwana, yani ile watu wanavyo yani ile wanavyo na kampani wanavyoingia msituni, da, kitu kimoja kikubwa sana kitafanyika. Director, nitafanya kazi moja nzuri sana kiufupi. Sina shaka juu ya hiyo. Najiamini na kazi yangu. Da, yani kiufupi yani ile kuna kitu fulani hivi nakiona yani ile. Yani ile watu wanakimbia alafu mbele ni ile kuna bonge la ngema, afu hiyo katika ile ngema ndo kuna mteremko, ndio ukiteremka tu unaingia mtoni. Alafu ndio watu ndio inabidi wavuke hapo.
Wanavuka kwenye mto kabisa.
Wanavuka kwenye mto mwanangu, yani ile inapigwa ni ile wide, yani ile mwanangu, yani ile watu wana mixa ile wanakimbia kwenye maji, si unajua zile wanavuka, afu mbele yani ile inaonekana wanaenda kutokea msituni. Dadadeki hatari. Hiyo lazima tuuze. Yaani hiyo story ya kwenda. Yaani kwa jinsi yani nilivyosimulia tu yani ile mimi nishapata kitu ndani yake.
Uzuri wake ni na kameramani naye yupo. Kwa hiyo kwa nani kameramani, nashukuru kwamba story mfaje umeshaielewa. Kwa hiyo katika kuielewa story mimi najua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vya kuvijenga kwa pamoja. Unaona? Labda kwa ushauri wako wewe story umeionaje?
Asante, nadhani kama director alivyoelekeza. Kwa upande wangu mimi nadhani hakuna ambacho kitashindikana. Kazi ili iwe bora, nadhani kwa upande wangu mimi haina shida, kwa sababu najiamini na kazi ninayoifanya. Alafu kitu cha pili, kwa mazingira ambayo nimeona, nadhani tutatoa kitu bora sana. Kwa upande wangu mimi nadhani hakuna tabu ambayo itapatikana. Labda sijajua nyinyi wenyewe kama makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya, je, yameenda vile vile kama tulivyopanga? Nadhani mimi kwa upande wangu ubora wa kazi utakuwepo, masauti yatakuwepo ya kutosha, kazi itafanyika vizuri zaidi. Nadhani bwana director anafahamu na kazi mnajua nilivyofanya.
Mwenyekiti,
Mimi hilo nimelisikia, ila tu kwamba naliafiki hili jambo litaenda vizuri, ila tu kwamba mimi nalia kwenye michango.
Nikiangalia kwenye akaunti ya kundi mpaka sasa hivi hapa kiasi ambacho tuko nacho na bei ambayo mliokubaliana mwanzo, yaani kwenye akaunti tuna kiasi cha shilingi 1,600,000.
Katika hii 1,600,000 kuna watu ambao hawajamaliza kutoa mchango. Sasa sijajua hawa watu tunawafanyaje, tuwasome au
Tuwataje, watajwe.
Sawa. Watu ambao hawakumalizia mchango alikuwa ni Masanja pamoja na Doi. Ndio watu ambao hawakumaliza kutoa mchango.
Mimi nafikiri kabisa kwamba hawa wajua wanatufanyia makusudi. Sasa kama tulikubaliana wote, sawa, kila mtu atoe 100,000, 150,000, 150,000. Kuna wengine wametoa 200,000, kuna wengine wametoa wamemaliza wote.
Na kingine nilichokuwa naomba labda mngeongea na production manager, kwa sababu yani vitu ambavyo tulikuwa tumevitegemea awali kabla hatujaja huku mpaka sasa hivi tulipofikia, yani kwa kweli pesa itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mngeongea naye atupunguzie kidogo, kwa sababu kuna mambo ya props, mambo ya chakula, labda tunaweza tukaenda sehemu tukaambiwa tulipe na nini. Kwa hiyo muongee naye atupunguzie kidogo.
Na labda ningewaomba kwa upande mmoja, ama unajua ubora wa kazi na kazi kama nyinyi mnavyotaka iwe nzuri, ningewaomba angalau niwapunguzie 100,000 tu, ili at least hata mimi nina watu ambao wapo nyuma yangu ili twende sawa.
Sawa.
Sisi.